Kubwa zaidi katika maisha haya ni upi? Mitihani ni majaribio, na inapokuja mitihani kuna mambo mawili, kuna kufaulu na kufeli, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu. Ni upi mtihani mkubwa? Basi mimi nitakwambia hakuna mtihani mkubwa kwa kiumbe mwanadamu kama mtihani na mzigo na wasiwasi na kero za madeni. Madeni ni katika mitihani mikubwa. Madeni yananyima usingizi, madeni yanakosesha raha na amani, madeni yanasababisha chakula hakishuki, madeni yanabadilisha system ya maisha yote. Madeni na madeni ni sehemu ya maisha, na mara nyingi ni shida sana msikitini kumpata mtu hata hadaiwi, na kama hadaiwi ana kheri kubwa sana. Kwa hiyo mtihani mkubwa ni madeni. Kuna madeni unadaiwa serikalini, kuna madeni unadaiwa kwenye makampuni, unadaiwa na wafanyabiashara na wafanyakazi. Kuna madeni mengine ya halali, mengine ya riba, mabaya mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani mikubwa katika ulimwengu ni madeni. Mtu akipatwa na madeni, lazima kuna makombora 10 yatampata, na hizi zote ni zilzala kubwa, lakini tutaeleza insha Allah na tiba yake. Tusieleze maradhi, alafu baada ya kuyataja maradhi yale hakuna ilaji, hakuna tiba. Lazima pia kupitia mimbari hii tutaelezana tiba. Ya kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na madeni. So madeni ni fedheha. Tulifundishwa dua, Allahumma inna na'udhu bika 'anil fadhihatayn al-faqr wad-dayn. Mwenyezi Mungu tukinge na fedheha za sampuli. Fedheha ya kwanza ufukara, fedheha ya pili kudaiwa. Madeni ni sehemu ya fedheha, na kwa sababu ni fedheha, historia inatuonyesha hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam heshima yake iko juu sana, lakini alitaka kufedhehewa na deni, na pengine na wewe uko katika mkumbo huo. Sisemi usikope, kuna mambo mawili, kuna mtu kudaiwa na kuna mtu kuwa mtumwa wa madeni. Anakopa hapa, anadaiwa huku, anaenda kukopa huku tena, anadaiwa huku, mpaka siku anakufa ameacha madeni makubwa. Maiti inadaiwa hivi, mara nyingine hata mazishi yake yote ni madeni, madeni, madeni. Kwa hiyo mtu akiwa mtumwa wa madeni atarajie mambo 10 ambayo muda mchache nitakusimulieni, na dua za madeni zipo, tutazisoma mwishoni. Na masala ya madeni kukopeshana zimekuja mpaka aya ndani ya Qur'an Karim. Madeni. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa na madeni, kombora la kwanza, mtihani wa mwanzo utarajie katika maisha yako, la kwanza kabisa, ukiwa una madeni, heshima yako itashuka, heshima yako itapotezwa. Mataifa yanayodaiwa hayaheshimiwi, nchi zinazodaiwa hazina heshima, baba anayedaiwa haheshimiwi. Madeni yanashusha heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, hakika riba ina matawi 70, ina milango 70, ina madhambi mazito 70. Adnaha, dhambi yake ndogo, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kufanya machafu na mama mzazi Alaha, dhambi ya juu kabisa ya riba ni kushusha heshima ya mtu, kwa sababu annasu kalmaadini, watu ni kama madini unavyoona, kuna almas, kuna lulu, kuna tanzanite. Yani vile mtu anavyojiheshimu na anavyojiweka katika jamii ndio heshima yake inazidi. Hata humo msikitini yuko mmoja wetu heshima yake imepanda kuliko wengine vile alivyojiweka. Ndio maana kuna nguo mpaka za heshima. Ukienda bungeni, kuna baadhi ya nguo huwezi ukavaa na huwezi kuruhusiwa kuingia. Miongoni mwa nguo za heshima kama nilivyovaa, kishavaa kanzu, kavaa kilemba na kikoti, pengine hata bungeni ukaambiwa ustadhi pita. Mtu mmoja alikuwa anamlalamikia mzee, umri umekwenda, anavaa vibukta vichupi. Pia mzee hana heshima, anavaa nguo za kiujana. Yani yale mavazi tu yamemuondoshea heshima. Ndio maana umepaswa umheshimu kila mmoja, hata kama yeye mwenyewe amejiondoshea heshima. Ndio maana tumekomelezwa kunywa ulevi, kwa sababu ulevi unaweza ukakusababisha ukasema maneno yakapoteza heshima yako. Kwa hiyo heshima ilindwe, na ndio maana utamkuta mtu kuilinda heshima yake, hata kama hajui kupigana, mdharau mbele ya mke wake, atataka kupigana, kwa sababu hataki kushushiwa heshima yeye kama hizo. Angalia sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amr bin Jamuh. Yeye ni kiguru, mlemavu, ameruhusika kutokwenda vitani. Mimman adhara Allahu min dhu'afa laisa ala al-ama harajun wala ala al-maridhi harajun. Hakuna neno kipofu asiende vitani, mgonjwa, mlemavu. Mke wake anamwambia, mbona huendi jihadi na wanaume wenzio? Akamwambia, wewe si unaona mimi mlemavu, sheria imeniruhusu. Mke wake alimwambia neno moja, si kweli. Sasa kweli ni ipi? Ambia muoga, unaogopa mapanga, mume wangu mwanaume mzima muoga. Akakataa hiyo fedheha. Pale pale akaelekea kibla, akaomba dua, asema Allahumma la taruddanni ila ahli. Hii fedheha hii, mwanamke ananidharau, nipeleke vitani na nisirudi tena kwenye familia, nife huko huko. Aliogopa kudharauliwa, aliogopa kushushiwa heshima. Wewe unayedaiwa, cha mwanzo na ili ni komboa, mtu yoyote anayedaiwa shaka haheshimiwi. Anaweza akaja kijana mdogo kama mtoto wako wa kumzaa akakukwida, mzee, nataka pesa zangu, imamu, nipe pesa yangu. Ambia mimi kama baba yako, na ni kweli unamzaa. Ambia mimi sitaki kusikia hayo, nipe pesa zangu.